Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuunga mkono hoja ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Mheshimiwa Spika, kwa nini tunampongeza? Tunampongeza kwa sababu kwanza, katika historia ya Tanzania mkutano wa aina hii na mkubwa katika eneo la nishati haujawahi kutokea toka tupate uhuru. Haijawahi. Kama tumewahi kupata mkutano mkubwa kama huu ni kwenye maeneo mengine, lakini kwenye upande wa nishati ni mkutano wa kwanza katika historia hii. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, tunampongeza kwa sababu kwanza si tu kwamba anapongezwa tu, anapongezwa kutokana na kazi ambazo amezifanya na zimeonekana na zimeleta matunda. Katika ujenzi wa bwawa la Nyerere, Mheshimiwa Spika, watu wengi waliamini kwamba lile bwawa halitaweza kukamilika, lakini amelisimamia lile bwawa mpaka limekamilika, na sasa hivi Tanzania inasifika kuwa na umeme mwingi ambao hatuna hata mahali kwa kupeleka. Sasa tunauza nchi za nje. Kazi hii ya rais wetu aliyoifanya, ameonyesha maono makubwa, ameonyesha uzalendo, ameonyesha uadilifu, ameonyesha umahiri, ameonyesha kusimamia masuala ya uchumi, kisiasa na kijamii katika nchi yetu. Kwa namna alivyofanya kazi, ndio maana tunayo kila sababu ya kusimama na kumpongeza na kumtia moyo ili aendelee katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya kuandaa mkutano huu ni mkutano mkubwa wa watu wengi zaidi ya 2600 kwenye mkutano, wakuu wa nchi zaidi ya 21 kuja kwenye nchi yetu. Maana yake nini? Maana yake tumepata fedha nyingi za kigeni, tumepata uchumi mzuri. Lakini zaidi ya hapo unatokana na msimamo wake wa kusimamia nishati safi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, katika ajenda ambazo amekuwa akizisimamia na ambazo tumeona Tanzania miaka toka nenda rudi ilikuwa inasimamia ajenda mbalimbali na tunafanikiwa. Na hii ndio ishara kwamba Tanzania ina viongozi wakubwa, waadilifu, wenye maono, wanaotakiwa kuheshimika katika dunia hii. Leo hii katika hili lililofanyika, Mheshimiwa Spika, ni ishara kwamba tunaweza sasa tukawa ni champion wa kuiunganisha Afrika yote na ikawa kitu kimoja. Mheshimiwa Spika, tukiunganisha Afrika na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amesimamia nishati safi, maana yake nini? Maana yake itatusaidia kupunguza umaskini wa Watanzania, kwa sababu umeme ukipatikana, nishati safi ikipatikana kila mahali, umaskini wa nchi zetu hizi wa Tanzania utapungua, lakini wa nchi za Afrika utapungua. Lakini zaidi ya hapo, ajira mbalimbali zitakuwa zimetengenezwa. Lakini kikubwa zaidi, amelinda afya za akina mama. Afya za akina mama zitalindwa vizuri sana. Sasa na ndio maana ameendelea na hiyo kwamba tulinde afya kwa kutumia nishati safi kwa kila mmoja. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, tuna kila sababu ya kumpongeza. Lakini zaidi ya hapo, ujenzi, amesimamia ujenzi wa SGR ambayo imeleta mabadiliko makubwa sana. Tulikuwa tunaona magari yote yalikuwa yanatumia mafuta ya kigeni, mitambo mingi ilikuwa inatumia hiyo. SGR sasa inatumia umeme unaozalishwa hapa hapa nchini. Sasa ni mabadiliko makubwa. Tukienda tena tukaanza kutumia nishati kwenye kupikia na kila mahali, maana yake fedha za kigeni zitakuwa zimepona, tutazielekeza katika maeneo mengine. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa ambayo imeleta mabadiliko makubwa katika usafirishaji hapa nchini na katika kuleta maendeleo ya Watanzania. Nina imani kwa kazi hii, kwa uzalendo huu, kwa uadilifu huu na mambo ambayo anaendelea kuyasimamia, ndio maana sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi tulipokutana Dodoma tukasema huyu huyu anatosha tena atuongoze kwa miaka mingine mitano. Mheshimiwa Spika, niwaombe Watanzania, niwaombe wananchi, niwaombe wabunge wenzangu tumuunge mkono ili maendeleo makubwa ya nchi hii yapate kupatikana, ili vijana wa nchi hii wapate ajira kutokana na ajenda hizi kubwa ambazo zimetokana na kufanikiwa kwa mkutano huu ambao umeandaliwa na Mheshimiwa Rais. Niwapongeze pia Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Pamoja na naibu wake na baraza zima kwa kazi kubwa mlioifanya katika kufanikisha mkutano huu. Tuendelee kumuunga mkono ili tuweze kufanikiwa. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.